Leo tumekuwa tuna kikao cha pamoja ama niseme semina ya pamoja kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawekezaji kutoka Japan, wawekezaji katika sekta ya miliki, maana ya real estate. Na kama nilivyosema wakati wa hotuba yangu ya ufunguzi kwamba Tanzania tuna uhitaji mkubwa wa nyumba. Kwa sababu ukiangalia miaka ya 60, mwaka 1967 hivi, ukuaji wetu katika miji ulikuwa katika asilimia 6.2 tu. Lakini katika sensa ya mwaka 2022 utaona ukuaji wa miji yetu umekwenda kwenye asilimia 34.9. Ni ukuaji wa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Lakini sio tu hivyo, hapo zamani tulizoea kuona ukuaji ukiwa katika majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya. Na sasa umeona Dodoma na yenyewe inakuwa kwa kasi, lakini katika sensa ile ilituonyesha miji kama Geita inakuwa kwa kasi sana, miji kama Katavi, Mpanda inakuwa kwa kasi sana na asilimia kubwa kuliko hata jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna uhitaji wa makazi kama upungufu wa makazi kama milioni 3.8 kwa mwaka. Kwa hiyo tunakaribisha uwekezaji wa kutoka sehemu mbalimbali katika sekta hii ya miliki ili kuweza kufanya kwamba wananchi wa Tanzania waweze kupata nyumba za bei nafuu, kwa sababu kukiwa kuna players wengi kwenye soko, maana yake mlaji atapata kitu kwa bei nafuu. Na Watanzania wengi wanasubiri kuona ni namna gani ambavyo wawekezaji watakuja kwa wingi ili kuweza kupata nyumba za bei nafuu. Serikali tayari tumechukua hatua kuhakikisha kwamba tunapata nyumba za bei nafuu. Kwanza ni kuondoa kodi kwenye unit yoyote ambayo ni chini ya milioni 50 inakuwa haina VAT. Tayari ni hatua kubwa ambayo serikali imechukua. Lakini vile vile serikali hatua nyingine tuliyochukua ni kama mlivyoshuhudia nyinyi wenyewe, Machi mwaka huu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua sera ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ambao sera hile vile vile inawezesha, inaruhusu uwekezaji katika sekta ya miliki. Kuna hatua kama vile kutoa unit titles na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo serikali tumeshachukua hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mwekezaji yoyote au mtu yoyote, hata wawekezaji wa ndani wanaotaka kuingia katika sekta ya miliki, basi wanaingia kiurahisi na kurahisisha upatikanaji wa makazi kwa Watanzania walio wengi.
Today, many company are company with me, and they have a very long history at the same time, high technology to supply housing and urban development. For example, urbanization causes global warming, and in Japanese housing company have a very high cutting edge technology to reduce carbon dioxide emission. And it might be a contribution to new supply in Tanzania. And just as you said, high cutting edge is very important, but at the same time for Tanzania, affordability is a very, very important matter. Therefore, I hear today Tanzania government prepare some policy measure, for example, public house, and at the same time to supply housing resource by mortgage. And therefore, I think the measure, policy measure, it itself already Tanzanian government has prepared. The important point is implementation, how to implement to efficiently in Tanzania. Therefore, in such case, Japanese experience, a good experience and failure might be a good idea for good information for Tanzania, I think so. This is the first step to come such a delegation to Tanzania. And we are so impressed, young generation, and at the same time rapid growth, GDP, and at the same time rapid urbanization. Yeah.
Naitwa Revocatus Rasheli kutoka Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi TISEZA. Na cha ziada zaidi kwa upande wa TISEZA katika huu muungano uliotokea wa EPZA na TIC ni kwamba sasa tunasimamia masuala yanayohusiana na upangaji, lakini pia ujenzi na uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi, Special Economic Zone, ambayo mimi ndio mkurugenzi nayosimamia idara hiyo. Sasa hiyo nalo ni eneo ambalo ni la ujenzi wa majengo lakini ya viwanda.
Na mpaka sasa hivi TISEZA inayo maeneo katika mikoa almost yote Tanzania ambayo imeyatenga na imeyapanga kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Kwa sasa hivi TISEZA imejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2028 iweze kuwa ndo nchi katika ukanda huu Afrika Mashariki na Kati inayozalisha zaidi na kuuza katika region, katika ukanda huu. Na katika kufanya hivyo lazima tuwe na maeneo ambayo wawekezaji wataweka viwanda vyao ambavyo ni majengo. Kwa hiyo tumetenga maeneo na kuna maeneo ya kimkakati, kwa mfano mnaelewa eneo la Bagamoyo, linaitwa Bagamoyo na kwa ambayo ni Special Economic Zone, lakini pia tuna maeneo Kwala, tuna maeneo Nala Dodoma. Dodoma ni eneo ambalo pia tumeliwekea mkazo baada ya serikali kuhamia Dodoma, na kumekuwa na uhitaji mkubwa wa ajira katika eneo hilo, na pia mamlaka za serikali za mkoa wa Dodoma zimepanga maeneo na kutupatia ambapo tunataka tukuweke viwanda kule. Lakini pia tuna maeneo mengine katika mikoa ya Ruvuma, mikoa ya Manyara, Shinyanga, Mbeya, kwa kweli mikoa almost yote ambako sasa tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwa ajili ya uzalishaji wa viwandani kwa bidhaa zile muhimu. Kwa mfano uzalishaji wa madawa ya binadamu, uzalishaji wa bidhaa za magari na vipuri vyake, uzalishaji wa bidhaa zinginezo kama packaging material, na bidhaa ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa kama nchi, mafuta ya kula ambayo tunayaagiza kutoka nje ili tuweze kukinga fedha zetu za kigeni ambazo tunazitumia kwa wingi kuagiza nje, tuweze kuzalisha hapa, lakini pia tuweze kuuza nchi za nje. Kwa hiyo kwa lengo hilo tunatafuta wawekezaji, ambapo hawa wa Japan tulionao hapa leo tunaongea nao na tutaendelea kuwahimiza tuwekeze katika maeneo hayo maalum ya kiuchumi kujenga miundombinu ikiwepo barabara, maji, umeme na majengo ya viwanda katika maeneo ambayo nimesema ya maeneo maalum ya kiuchumi, na tuweze kuvutia uwekezaji kwa haraka katika maeneo haya.